Mtazamaji wa kipindi cha Ofisi ya Rais TAMISEMI, ni kukaribishe tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyokuangazia maendeleo na mafanikio ya miradi mbalimbali ya uboreshaji wa miundombinu na uimarishaji wa huduma za jamii inayotekelezwa katika mamlaka za serikali za mitaa. Katika kipindi kilichopita, tulijionea jinsi ambavyo mradi wa uboreshaji na uimarishaji wa halmashauri za miji ULGSP ulivyotekelezwa na kuleta mabadiliko makubwa katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Kwenye kipindi chetu cha leo utajionea jinsi mradi huu ulivyotekelezwa na kuleta mabadiliko na taswira mpya katika halmashauri ya manispaa ya Singida.
Kwa upande wa Manispaa ya Singida tumetekeleza miradi ya ujenzi wa barabara ambayo ni kilomita 7.85 kwa kiwango cha lami, na barabara hizo zimeshakamilika mpaka sasa. Tumejenga stendi kubwa ya mabasi inaitwa Misuna Bus Terminal, nayo imeshakamilika, ina operate. Tuna stendi nyingine ndogo inaitwa stendi ya Majengo, nayo imekamilika. Nikianza kwa upande wa barabara, barabara tulizozijenga ni barabara moja inaitwa barabara ya Kinyeto, ina kilomita 3.4 ambayo nimeshasema nayo imekamilika. Na barabara nyingine ni double road inaitwa Karume Double Road, ni njia mbili, ina urefu wa kilomita 0.75, nayo imekamilika, inatumika. Tuna barabara inaitwa Karume Junction Ukombozi, afu inarudi Karume Junction tena, ina kilomita 1.2, nayo imeshakamilika, ina operate. Tuna barabara inaitwa Karume Junction Semali mpaka New Stand, ina urefu wa kilomita 2.65, nayo imekamilika, ina operate. Sasa hizo zote kwa jumla ndio zinaleta kilomita 8.75, na hizo barabara zote zina njia za waendao kwa miguu na taa za barabarani. Barabara zilizojengwa ina sehemu ya magari inaitwa carriageway ambayo ina upana wa 6.5, alafu tuna sehemu ndogo ya shoulders ambayo kazi yake hasa ni kulinda barabara, alafu na sehemu nyingine ambayo ni ya exclusive kwa ya waendao kwa miguu, kiasi kwamba waendao kwa miguu na maeneo yao. Sehemu ambayo mtu anataka cross tumewekea zebra crossing, especially sehemu za hospitali, shule na sehemu ambazo kuna interaction za watu wengi, sehemu za benki na maeneo mengine. Kwa hiyo tuna sehemu tena za mfereji, maana mwanzoni kwa watu walikuwa wanaathirika sana na mifereji. Kwa hiyo maji yote tumeyakusanya na tunayapeleka katika sehemu husika ambayo ni ziwani kule, ziwa la Kindai. Barabara zote tumejenga kwa kiwango cha asphalt. Asphalt ni lami ambayo ni ya standard ya juu ambayo inakuja imeshachanganywa moja kwa moja, inamwagwa kama zege, ina viwango vyake na standard zake kutokana na hali ya sehemu. Kwa mfano asphalt utakayoiweka Dar es Salaam, kuna vitu tunaita penetration grade, ni grade tofauti na utakayokuja kuiweka Singida kutokana na temperatures na factors nyingine. Uwezo wa kubeba ni maximum ya tani 10. Tuna limit magari makubwa, malori makubwa hayataweza kupita, lakini maximum tani 10 zinaruhusiwa kupita katika barabara zetu. Na stendi, tumeijenga stendi ina ukubwa wa square mita za mraba zaidi ya 21,000. Ni stendi kubwa ya Misuna, na ukijua Singida hapa ni katikati, ni hub tuseme, inaunganisha hata nje ya nchi, Rwanda, Burundi, Uganda yani. Kwa hiyo tunategemea trafiki kubwa ya magari yanakuwa yanapita. Kwa hiyo stendi ina ukubwa, uwezo wa kubeba mabasi 72 kwa wakati mmoja. Hayo ni mabasi. Kuna sehemu nyingine ambayo ni ya mabasi ya mikoani hapa hapa, yani kutoka kata za jirani na wilaya za jirani. Tuna sehemu ya public transport, bajaji na pikipiki. Alafu hiyo stendi vile vile ina sehemu ya private parking.
Katika huu mradi wa ULGSP tumepokea kwa mikono miwili kwa sababu umetupa manufaa mawili makubwa. Kwanza, kujengea uwezo watumishi, umejengea kwa semina mbalimbali na nini, watumishi wetu katika manispaa hiyo wameweza kupata uwezo mkubwa.
Na pili, imeweza kutuongezea mapato. Mapato yetu ni kwamba kwa kiasi tulikuwa tunapata zamani na baada ya hii miradi kiasi kikubwa sana kimeongezeka. Mpaka sasa tumepokea bilioni 19.8 kwa ajili ya mradi wa ULGSP. Kwa tumetumia hizo pesa zote kwa ajili ya kuimarisha tangu umeanza mradi mpaka leo. Singida tumejitahidi sana kubadilika baada ya kupata mradi. Tulikuwa na barabara za lami za vumbi karibu na lami zilizokuwepo zilikuwa katika kiwango kizuri, lakini mpaka sasa kutokana na mradi tumepata kilomita 8.75 zote hizo zimewekwa lami kwenda kunufaisha, ikiwa ni pamoja na stendi mpya kule. Kwa hiyo imebadilisha mandhari ya mji wetu kabisa. Halmashauri pia imekuwa na uwezo wa kununua malori mawili kwa ajili ya kuzoa uchafu. Yote imetokana na hii mradi. Tulikuwa tuna malori kabisa, tulikuwa tunakodisha kwa malori kwa watu, gharama zilikuwa kubwa sana. Lakini mradi huu umetuwezesha kupata malori mawili mapya pamoja na kijiko ambacho tunasaidia kuzoa uchafu katika mji wetu.
Mpenzi mtazamaji, hapa tupo katika stendi kuu ya Manispaa ya Singida. Stendi hii miaka miwili iliyopita nilisimama katika pointi hii ambapo ilikuwa ni vumbi tupu. Gari la kuchimba ndio lilikuwa linaanza msingi wa kutengeneza stendi hii. Miaka miwili baadaye, hali halisi mnaiona ya Manispaa ya Singida, stendi imeboreka, stendi ni ya kisasa kabisa. Stendi hii ni kubwa na ina uzio ambao sasa huduma zinafanyika kwa taratibu ambazo zimewekwa kwa uzuri kabisa. Stendi hii ni kubwa ambapo inaweza kuchukua mabasi zaidi ya 70 kwa mara moja, na ina sehemu pia ya magari madogo, ina sehemu ya kupaki taksi, ina sehemu ya watu wanaokuja kupokea abiria wao, pia ina sehemu ya maduka ambayo sasa imekuwa ni chanzo kikubwa cha mapato kwa Manispaa ya Singida. Hakika mradi huu wa ULGSP unaosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI umeleta mapinduzi makubwa sana katika halmashauri hizi ambazo zinatekeleza mradi huu, hasa halmashauri hii ya Manispaa ya Singida ambapo sasa takriban wana uwezo wa kukusanya karibu milioni 45 kwa mwezi. Hapo awali ilikuwa wanakusanya labda milioni 5 au milioni 8 kwa mwezi. Kwa hakika Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kusogeza huduma karibu na wananchi kama ambavyo serikali kupitia awamu hii ya 5 inaendelea kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo wananchi wanafurahia huduma ambazo sasa zinawafikia karibu, wanafurahia huduma zinazotolewa na wao pia sasa kupitia huduma hizi zinazotolewa maisha yameimarika ya mwananchi mmoja mmoja.
Mtazamaji, hakika umejionea dhahiri jinsi mradi huu unavyoendelea kubadilisha muonekano wa manispaa ya Singida na kufanya mji huu unaokua kwa kasi kubwa kuwa ni kivutio kwa wakazi na wageni. Kupitia mradi huu, mazingira ya mji yamependeza na kuifanya Singida kuwa mji wa kimkakati na kuvutia wawekezaji. Mradi huu pia umekuwa ni chachu ya kuleta maendeleo ya haraka kwa halmashauri hii na wananchi kwa ujumla.
Sisi kwanza tunafurahi kuwepo kwenye halmashauri zile ambazo zilikuwa zimechaguliwa kuingia kwenye mradi wa Benki ya Dunia, na kwa kweli wananchi walifurahia sana kupokea kuingizwa kwenye halmashauri 18 zile ambazo zilikuwa zinapewa huu mradi, na kwa kweli walikuwa tayari kweli kweli kupokea ule mradi, na mradi ulipoanza basi wananchi walionyesha moyo wa kushirikiana sana, namna ambavyo naona kwa kweli kwa maeneo mbalimbali wamenufaika sana, kwamba sasa hivi taa zinawaka vizuri, wanafanya biashara wakati wote mpaka usiku, na nafasi mbalimbali, magari sasa hivi yanakwenda vizuri, stendi imepanuka, imekuwa ni stendi bora sana. Na hata hii stendi ndogo hapa magari tumepanga magari mbalimbali yale yanakwenda vijijini na yale ya magari ya safari mikoani. Kwa kweli wananchi wamenufaika na wameona kwamba sehemu nzuri ya kufanyia biashara. Sasa tayari wateja wameongezeka baada ya kuwa na stendi bora. Na pale stendi kuna kamati mbalimbali ambazo zinafanya kazi kwa kuweka nidhamu ya ile stendi. Kwa kweli stendi sasa hivi hata ukiacha mzigo leo kaja baada ya wiki moja utakuta ule mzigo upo na ushahidi. Mara nyingi tumekuwa tukipata taarifa baada ya wiki moja mtu anakuja anachukua mzigo wake. Kwa hiyo nidhamu ya kuweka kwamba stendi ile watu waweze kuiamini na kuitumia vizuri. Zaidi ya yote basi wananchi wamenufaika kwa sababu wanafanya hizo biashara mpaka usiku, maana sasa wanaongeza pia kipato, wanafanya waweze kufanya biashara mpaka saa 6. Lakini pia kama halmashauri tumekuwa na uwezo wa kukusanya mapato ni mkubwa.
tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Kwa mfano pale stendi tulikuwa na wastani wa kukusanya mapato ya kati ya 300,000 na 400,000 wastani, lakini leo tuna 1,500,000 kwa siku. Kwa maana yake sasa ukifanya kwa mwezi zaidi ni milioni 45.
Sisi tunapenda wananchi wa nchi nzima wajifunze kutokana na stendi ya Singida. Utaratibu huo wa kunyang'anya watu wa begi, au mfano abiria anakwenda na gari C, mtoto anapelekwa gari A, mzigo unapelekwa gari B. Singida sisi hatuna taratibu hizo. Sisi utaratibu tuliopanga, abiria mpaka aridhike mwenyewe umsaidie mzigo. Hauruhusiwi kumshika mkono abiria, hauruhusiwi kumnyang'anya begi abiria, hauruhusiwi kumhudumiwa ukiwa huna kitambulisho kama hichi, hauruhusiwi kumhudumia ukiwa umelewa, hauruhusiwi kuhudumia ukiwa unavuta sigara. Kwa hiyo hayo mambo kwetu sisi hayapo kabisa.
Binafsi tunashukuru kwa kuletewa mradi huu, kwa sababu mwanzo kulikuwa kuna vumbi sana kama ulivyopita mwanzoni. Vumbi lilikuwa kubwa, yani kipindi kama hichi cha upepo tulikuwa tuweze kukaa. Kiukweli tumefurahi, tunashukuru kwa mradi kutuijia na kutekelezwa pia. Tunaishukuru halmashauri yetu ya Singida pia kututekeleza mradi huu, kwa sababu sasa hivi tuna amani kwanza, tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Kipindi kama hichi tulikuwa tunapata shida sana. Kwa ujumla, kwa hiyo tunashukuru kuanzia wizara zote zilizotekeleza na mradi mpaka kupatikana kwa mradi huu na kutufikia sisi Singida kupatiwa stendi nzuri kama hii. Manufaa makubwa tulionayo sasa hivi, kwanza cha kwanza, stendi imekuwa nzuri, haina ule udokozi. Tunashukuru kwanza tumekuwa tukitekeleza wakala yani au kazi yetu kwa amani kabisa, kwa sababu tumekuwa tuna utaratibu mzuri kuliko mwanzo. Ilikuwa kila mtu anajiingilia popote anapojisikia. Kwa hiyo palikuwa pana wezi, palikuwa pana udokozi, yani mtu akija anajijia naye kama ni wakala, lakini tukaweka utaratibu mzuri ambapo hata sasa hivi kuingia ni shida, wala mtu kuja kujifanya wakala haiwezekani kabisa.
Mradi huu wa uendelezaji wa miji, sisi ikiwa ni moja wa halmashauri ambazo tunashiriki, tuna faida nyingi sana ambazo tumeweza kuziona. Ukiangalia toka mradi umeanza kwa mwaka 2012 13 mpaka sasa tuna faida nyingi. Hasa ukiangalia kwenye eneo la barabara. Itafahamika Singida ni moja ya halmashauri ambazo inazalisha vitunguu kwa wingi sana. Na sisi tunazalisha na tunauza vitunguu kwa wingi mpaka nje ya nchi kwa sasa. Lakini kwa sasa hivi hayo yanawezekana sana kwa sababu eneo ambalo vitunguu vinazalishwa lilikuwa sio eneo rafiki sana kwa maana ya barabara mpaka kufikisha eneo ambalo vitunguu vinauzwa kwa maana ya soko. Lakini baada ya ujenzi wa eneo hilo ambalo ni kama kilomita 3.4, kwa sasa hivi viazi vinapitika kwa urahisi sana, vitunguu. Na kwa sababu hiyo tumeongeza uwezo wa kuuza vitunguu. Tunapofika kwenye eneo la piki, kipindi ambacho ni cha mauzo ya muda mrefu, tunauza kwa kiasi kikubwa kwa siku, milioni 4 mpaka milioni 5 kwa siku. Kwa hivyo imetuongezea pato kubwa sana halmashauri, hasa kwenye eneo hilo. Na ukiangalia barabara zetu zote zina taa kwa sasa, ambapo wananchi wetu sasa hivi wanafanya biashara mpaka mida ya usiku. Hata ukienda ukiuliza tu market price ya kiwanja mwaka 2012 na 13 na leo, unaweza ukashangaa imeongezeka maradufu. Hapa katikati eneo la mjini kwa sasa huwezi kupata kiwanja ama eneo la ujenzi chini ya milioni 50, ambako miaka ya nyuma ile ulikuwa unaweza kununua hata milioni 5 6, lakini kwa sasa hutaweza.
Mara ya kwanza palipokuwa pana stendi haijajengwa, kulikuwa kuna vurugu za kati ya halmashauri na sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Tulipelekea kunyang'anywa biashara zetu mpaka tukaingia kwenye madeni. Lakini sasa hivi ujio wa hii stendi angalau kidogo kumekuwa kuna manufaa, lakini manufaa yake bado. Mazingira ya zamani na sasa hivi mazingira ni mazuri, taa zinawaka, maana nafanya biashara mpaka saa 2, saa 3 ndio nafunga biashara yangu naondoka, tofauti na zamani. Nafanya biashara kuanzia muda wa saa 4 nikifungua biashara yangu mpaka saa 3 nafunga naelekea nyumbani.
Faida haikuwepo kwa sababu mara nyingi ilikuwa mafua au vumbi, lakini sasa hivi miundombinu ni mizuri. Na washauri wananchi wenzangu kwamba wawe makini, tuitunze na sisi kitatutunza. Iwapo tukitumia vizuri kutokana na vizazi na sisi wenyewe, mji wetu utakuwa safi.
Mtazamaji, adhma ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuboresha maisha ya wananchi wake, hasa wale wa hali ya chini, kwa kutatua changamoto zinazowakabili. Mradi huu ni maalum katika kufanikisha adhma hiyo ya serikali kwa kuboresha miundombinu na huduma za kijamii kama ilivyoahidiwa. Mradi huu pia unagusa maeneo muhimu ya kuzijengea uwezo na kuweka mfumo wa kielektroniki katika halmashauri zilizoko kwenye mradi huu kwa ajili ya kukusanya mapato ya ndani. Lengo ni halmashauri ziweze kujitegemea na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo pasipo kusubiri ruzuku ya serikali kuu. Mfumo wa LGRCIS ulibuniwa na serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ili kudhibiti upotevu wa mapato, kurahisisha utoaji wa huduma na kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato.
Kabla ya kuanza kwa mifumo walikuwa wanatumia utaratibu wa kawaida ule wa kutumia vitabu vya kukusanyia mapato, na mfumo huo ulikuwa una mapungufu yake, kwa sababu mkusanya ushuru alikuwa anaweza akakusanya ushuru na asiweze kuwasilisha fedha zote, kwa maana kwamba anaweza akakusanya hela kiasi akaandika tofauti na kile alichokikusanya. Na wakati huo huo anaweza kawa pana vitabu vinaisha, umeweka oda lakini oda hiyo haijafika, kwa hiyo inabidi usikusanye au utumie njia nyingine. Au wakati mwingine muda unaotumia kuweka oda mpaka kuletwa vitabu inachukua muda, maana kwa wote wanategemea government printers ndio walikuwa wanatoa hivi vitabu. Baada ya kuanza kwa mfumo kumekuwa kumerahisishwa, kwa sababu mfumo uliletwa na serikali, na kwa hiyo hakuna muda tena wa kusubiri vitabu kwamba vitabu vimeisha sasa viletwe vingine. Kumbukumbu za mkusanya mapato yule ambaye yuko kwenye vituo mbalimbali zinapatikana kwenye mfumo anapokuwa anafanya kazi. Kwa hiyo hata kama pakitokea tatizo lolote, ili mradi tu alikuwa anafanya kazi akiwa amewasha mashine kama alivyoelekezwa, kumbukumbu zile za makusanyo zinakuwa zimehifadhiwa. Pamoja na kumbukumbu za makusanyo kuhifadhiwa, hata taarifa zake zile za fedha ambazo amewasilisha benki zinakuwa zimetunzwa. Kwa upande wa udhibiti wa mapato, kabla ya kuanza kwa mfumo, udhibiti ulikuwa mgumu, kwa sababu wakati mwingine unaweza usijue kiasi halisi ambacho kimekusanywa kutoka kwenye chanzo husika, kwa sababu mtu alikuwa anaweza kuandika kwa mkono tu, na kwa hiyo kategemea ndio hiyo. Lakini kwenye matumizi ya mashine za kielektroniki, kile ambacho kinakuwa kimekatiwa risiti ndicho hicho hicho ambacho kitaonekana na ndicho hicho hicho ambacho kitapelekwa benki. Kwa hiyo hakuna mwanya kwa mkusanya mapato kudanganya kiwango halisi alichokikusanya. Kabla ya mfumo, kuna vyanzo kadhaa ambavyo vilikuwa vinajumuisha watu wengi. Kwa mfano kwenye maeneo ya watu wengi, mfano sokoni, stendi, kwenye mazao. Hivyo ndio vyanzo vikubwa ambavyo vilikuwa vinaweza vikaingiza pesa nyingi. Sasa wakati ule kabla ya kuanza kutumia mfumo kwenye sokoni, kwa mfano kulikuwa kuna bajeti ya shilingi milioni 219 kwa mwaka. Makusanyo yalikuwa yanaweza kawa 80% au 90% ya kiwango hicho. Lakini baada ya kudhibiti na kutumia mifumo na kwamba watu kuzingatia maelekezo ya viongozi na wao kutambua kwamba wanahitajika kupata risiti kwa kila wanapofanya malipo, unakuta kwamba malipo kwa mfano kwenye soko yameongezeka. Mfano kwa mwaka huu kulikuwa na bajeti ya milioni 391, lakini zimekusanywa shilingi milioni karibu 400 na kitu. Kwa hiyo ni hatua kwa sababu ya udhibiti na matumizi ya mifumo. Nitoe wito kwa wananchi wote wa manispaa ya Singida wahakikishe kwamba wanapewa risiti ya kielektroniki, wasiondoke bila kupewa risiti. Maana wanapoondoka bila kupewa risiti, pamoja na kwamba ni kosa kutokudai, lakini pia wanakuwa wameikosesha halmashauri mapato ambayo yangewezesha kutekeleza wajibu wake kwa jamii.
Mradi huu pia ulienda mbali zaidi kwa kuhakikisha Singida inaendana na kasi ya mabadiliko ya kisasa katika utendaji kazi na utoaji wa huduma bora. Hivyo umeiwezesha halmashauri hii kununua vitendea kazi mbalimbali pamoja na kutoa mafunzo kwa watendaji kuanzia ngazi za chini, bila kusahau madiwani ambao ndio wawakilishi wa wananchi.
Kwa huu mradi wa uendelezaji miji, halmashauri yetu imeweza kwanza kuna ni kuisha mpango mkakati ambao awali ulikuwa umeisha wakati wake. Lakini pia tumeweza kutoa mafunzo kwa wataalamu wetu wa idara ya fedha, wahasibu, kwenye mafunzo ya aina ya ukusanyaji mapato, lakini pia usimamizi wa fedha. Utakumbuka kwa halmashauri yetu tuna mradi mkubwa ule wa stendi ambao imeanza kufanya kazi. Kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunaweza kukusanya kwenye 300,000 hadi 400,000 kwa siku. Lakini kwa sasa baada ya kuanzisha huu mradi na kununua baadhi ya vifaa kama hivi mashine za kukusanyia, mashine za kielektroniki za kukusanyia mapato, tunaweza sasa hivi kukusanya hadi 1,500,000 kwa siku na muda mwingine na zaidi ya hapo. Mafunzo mengine ni ya vitendo, sababu tulikuwa tunafungua stendi, kwa hiyo ikabidi tuwapeleke wataalamu na waheshimiwa viongozi waliochaguliwa na wananchi mkoa wa Morogoro, Manispaa Morogoro, ili wakajifunze namna ya uendeshaji wa stendi ya Msamvu, jinsi wanavyo, sababu wenzetu walitutangulia kwanza, kwa hiyo walienda wakajifunza kule, lakini pia imekuja imetusaidia namna ya kutuendeshea hii stendi yetu mpya ya Misungwi.
Halmashauri ya Manispaa ya Singida kupitia mradi huu imeweza kuandaa mpango kabambe General Planning Scheme GPS, ikiwa ni moja ya matakwa ya mradi wa ULGSP, lengo likiwa ni kuufanya mji huo kuwa wa kisasa unaokuwa kwa kufuata taratibu za mipango miji.
Katika utekelezaji wa miradi ya ULGSP, mradi mmojawapo ulikuwa ni uandaaji wa mpango kabambe wa Manispaa ya Singida, ambao mpango huu ulianza kuandaliwa mwaka 2014 na kukamilika mwaka 2017. Kwa hiyo katika maandalizi tuliunda vikosi kazi, vikundi kazi ambavyo vilikuwa vikisaidiana na mtaalamu mshauri kampuni ya Urban Solution. Basi tulianza maandalizi na ilipofika mwaka 2017 mpango huo uliweza kuwa umeidhinishwa na Wizara ya Ardhi kwa mujibu wa sheria na taratibu, na mpango huo ukawa umekamilika kwa kipindi hicho mwaka 2017 mwezi Juni tarehe 23, na mwezi Septemba mwaka 2017 tarehe 20 ulizinduliwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi Dr. Angeline Mabula, na baada ya hapo sasa tukaanza utekelezaji. Kwanza mpango huu ni wa miaka 20, hivyo utasimamia ukuaji wa mji wetu kwa kipindi cha miaka 20, lakini utaendelea kushirikisha wadau wa upangaji miji kwa kipindi hicho cha miaka 20. Lakini mpango huu unatuelekeza kuhifadhi mazingira na mifumo ya ekolojia katika kuendeleza mji wetu katika uendelevu wa miji. Kwa tayari tumeshaanza kupata wadau kwa ajili ya uendelezaji wa viwanda, ambapo tumetenga viwanja kwa awali viwanja 78, ambapo tumeanza kupata wadau mbalimbali waliojitokeza katika kuendeleza maeneo hayo, ambapo kwa awali tumepata mdau anaitwa Yaza Investment ambaye tumemtengea ekari 50, ambaye tayari eneo lake tumelipima, na tunaendelea kuhamasisha sasa wadau wengine kwa ajili ya kuanza utekelezaji na uendelezaji wa viwanda.
Mtazamaji, ushirikishwaji wa wananchi katika shughuli za mradi na uzingatiaji wa taratibu za kimazingira kuanzia hatua za awali, wakati wa utekelezaji na baada ya mradi kukamilika ni mambo yanayopewa umuhimu wa kipekee katika utekelezaji wa mradi huu wa ULGSP. Wananchi ndio wanufaikaji wakuu, lakini wengine huathirika kutokana na maeneo yao kupitiwa na mradi. Hivyo ni lazima washiriki kikamilifu ili kuuelewa mradi na watoe ushirikiano wakati wa utekelezaji na baadaye waweze kulinda na kutunza miundombinu inayojengwa.
Kwa mradi wetu wa uendelezaji wa miji kwa upande wa Singida Manispaa, tulijitahidi kwa kiasi kikubwa kushirikisha jamii inayopita katika miradi hii, kwa sababu tulikuwa na zile kamati za mazingira na za kijamii, pia hizo hizo zilikuwa zinafanya shughuli za malalamiko.
Zilikuwa zinashiriki moja kwa moja katika kuanzia mradi ulivyoanza. Yaani tulivyoanza kwenye kupanga ile miradi, jamii ilishirikishwa, kwenye kuibua walishiriki, utekelezaji wake wameshiriki kwa kiasi kikubwa, lakini na kueleza namna gani tutashughulika na malalamiko ambayo yanatokana na mradi. Kwa hiyo jamii ilikuwa na uelewa mkubwa wa kushiriki katika miradi hii kiasi kwamba katika maeneo mengi ambayo tumetekeleza mradi huu hatujapata changamoto kubwa katika utekelezaji kwa sababu mwitikio wa jamii ulikuwa ni mkubwa. Jamii tumewashirikisha kwa njia ya mikutano, lakini pia tulikuwa tukipita kabla mradi hujaanza, tunapita tunawaambia kwamba mradi huu tunatarajia kuanza kutengeneza barabara katika eneo lenu. Kwa hiyo katika eneo hili kuna mradi wa barabara. Kwa hiyo jamii ikawa inaelewa kabisa mradi huu na nini kinahitajika kama jamii kutoa ushirikiano. Wakati mwingine hata kumsaidia mkandarasi katika utekelezaji wa mradi, lakini pia kulinda hata mali zile za mkandarasi kwa sababu kumekuwa na changamoto baadhi ya maeneo mkandarasi anaibiwa mali zake.
Katika swala zima la uhifadhi na usimamizi wa mazingira, tulikuwa na kamati za mazingira kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kata na ngazi ya halmashauri, ambazo manispaa ilizijengea uwezo hizi kamati kabla ya mradi kuanza kwa ajili ya kusimamia shughuli nzima ya usimamizi wa mazingira. Na katika utekelezaji wa huu miradi yote hii tulikuwa na mradi wa barabara, mradi wa ujenzi wa stendi kubwa ya misuna ya mabasi pamoja na stendi ndogo. Tayari tulishapata cheti cha tathmini athari ya mazingira tangu mwaka 2016.
Mtazamaji, pasipo shaka tumeona namna mradi wa uboreshaji wa halmashauri za miji ulivyoleta mafanikio katika manispaa ya Singida. Jukumu la halmashauri ni kuhakikisha miradi hii inatunzwa na wananchi wanashiriki kamilifu katika kulinda miundombinu ya mradi kwa faida ya sasa na ya vizazi vijavyo.
Sisi kwa kweli kitu ambacho tumefanya kikubwa ni kuwa kutenga kiasi cha pesa kutoka na mapato yetu ya ndani kila mwezi. Tumetenga mapato kiasi ambacho kama kuna kitu kimeharibika kitatengenezwa. Kitu kimefanya nini kama ule muda wa mkandarasi umepita, lakini tunatumia own source yetu hiyo hiyo ambayo mfano tunakusanya vizuri kutengeneza miundombinu ikiwa imeharibika mara tunapoiona. Wito wangu mkubwa ni kwamba wananchi tushirikiane kwa pamoja, wanapoona kuna kitu chochote kile watoe taarifa mapema, kama labda kuna taa au kuna wezi, kuna wengine wanatamani kutoa zile taa kung'oa kwa manufaa yao binafsi, kuna wengine labda kwenye mifereji wanatupa taka ovyo, mifereji inavija, inaziba kiasi ambacho maji hayapiti kama inavyotakiwa. Wakitoa taarifa kwa sisi, kwa kwetu tunashirikiana, tukishirikiana na wananchi kuilinda hiyo miundombinu, tunakuwa tunafanya na kuzuia ili miundo yetu iweze kudumu kama vile ambavyo tumetarajia kwenye plani yetu.
Shukrani nizirudishe kwanza kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Rais, wizara inayohusika, lakini pia wenzetu wa Benki ya Dunia sababu wametuwezesha, na pengine tunashukuru sana serikali kwa namna ambavyo tumeshirikiana nayo vizuri, kwa namna ambavyo imetuwezesha kufanikiwa kuwa na miradi mizuri kama hii, na sisi kwa kweli tunailinda kuhakikisha kwamba heshima ya serikali inaendelea kudumu. Tunahakikisha kwamba barabara hizi ni ziwe endelevu na ubora wake ule uwe ni ule ule, usiweze kubadilika, ili wananchi sasa waone kwa kweli serikali yao imewajali na imefanya kazi kama ilivyo kwenye ilani ya chaguzi.
Mtazamaji, umejionea jinsi serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI inavyofanya jitihada za dhati katika kuibua na kusimamia miradi inayosaidia kuboresha miundombinu na huduma za kijamii katika halmashauri mbalimbali nchini. Leo tumeiangazia halmashauri ya manispaa ya mji wa Singida na kujionea kazi kubwa iliyofanyika kupitia mradi huu wa ULGSP. Jukumu kubwa linabaki kwetu wananchi, tuitunze na tuilinde miradi hii kwa maslahi ya taifa. Endelea kuungana nami katika kipindi kijacho tutakapoangalia utekelezaji wa mradi huu katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.